Habari na karibu. Mwanamume mwenye umri wa miaka 50 ameteketezwa hadi kufa na wakazi wenye hasira katika kijiji cha Sugubo, eneo bunge la Nyamache, kaunti ya Kisii, baada ya madai kwamba alimuua mke wake kinyama. Kulingana na ripoti za wenyeji, mwanamume huyo alidaiwa kumuua mkewe kisha kwa njia ya kutisha kuwalisha watoto wao baadhi ya viungo vya mwili wake.
They told him that we go to the home and to establish where is your wife. He started panicking, and then the community picked him and they moved to the home. Immediately they did some ransacking of the compound, and they found some body parts which they suspect to belong to the wife by the name Evelyn Nyaboke. Immediately the community were very angry and they started mob justicing him, and they beat him until he died. In the process, they burned the body. So from there, we got some information that it is not the first time that has been doing so. Initially, in the year 2007, he killed the first wife, and that's why the community was suspicious of this when they saw him moving with the young kid of 4 years.
Si watu wanajua mtu akikosa, mkiona mtu kwa njia akikosa, utaanza kufikiria mtu aliendanga wapi? Huyu mtu aliendanga wapi? Sio mtu alikuwa boma, wa boma yake akikosa, ama mtu alikuwa wa boma, unasikia kelele. Hii kelele ikosa, usimuulize huyu mwenyeji ameenda wapi? Ndio watu waanza kufuatilia. Kufuatilia, kaenda wakampata mali yako, tuambie fulani yako wapi? Kwa kufika hapa nasema uacha tu nipeleke polisi, nifikirie mpaka niweke polisi ndio nifikirie nimwambie mahali yako. Sasa ukifuatilia akapata mwili mahali iko.
Nataka serikali inisaidie, ichukue, itafute njia, ichukue huyu watoto wawapeleke mahali.
Wako wangapi?
Wawili.
Na ulisema mmoja?
Mmoja ako na mimba na ni mdogo.
Tukio hilo la kutisha liliibua hasira kali na wakazi walimvamia, wakaichoma nyumba yake na kisha kumchoma hadi kufa. Polisi katika kaunti ya Kisii wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo la kikatili. Mamlaka zimewaomba wananchi kujiepusha na kuchukua sheria mikononi mwao huku uchunguzi ukiendelea. Miili ya marehemu wote wawili imepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Kisii kwa uchunguzi wa maiti, huku jamii ikibaki na mshtuko mkubwa.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.